Mbunge wa Monduli sasa ulize swali lake.
Je, lini serikali itapeleka fedha ili kukamilisha mradi wa maji wa vijiji 13 vya Jimbo la Monduli?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nipate majibu ya serikali juu ya swali langu namba 78 yenye kusubiriwa na wananchi wa Monduli.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Isaac Joseph Copriano, mbunge wa jimbo la Monduli kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na awamu ya kwanza ya upanuzi wa skimu ya maji ya jiji la Arusha kutoka eneo la Ngaramtoni kwenda vijiji 13 vya Nanja, Mti Mmoja, Alikalia, Alikatan, Lepurko, Engaloji, Losimingoli, Lashaine, Meserani Juu, Meserani Bwawani, Engolika, Engolilodi T na Nalalami kwa wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Kazi zilizotekelezwa kwa mradi huo ni pamoja na ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 61.5, ujenzi wa tenki moja lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 500,000, ujenzi wa mbauti mbili za kunyweshea mifugo sambamba na ujenzi wa vituo 16 vya kuchotea maji. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 15 ambapo kwa mujibu wa mkataba unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2026 na unatarajiwa kunufaisha wananchi wapatao 34,000. Aidha, dhamira ya serikali ni kuhakikisha utekelezaji wa mradi huo unakamilika ili uweze kutoa huduma iliyokusudiwa kwa wananchi na itahakikisha fedha zinapelekwa kadiri zinavyopatikana.
Mheshimiwa Isaac Joseph Copriano, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, unajua fika wilaya ya Monduli kwa sasa ni kame, na ukizingatia mabwawa yote yamekwisha maji na wananchi wa Monduli wanapata maji Arusha. Je, uoni sasa ni wakati mwafaka wa serikali kuiangalia Monduli kwa jicho la huruma ili wananchi wale wapate huduma ya maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza moja la Mheshimiwa Isaac Joseph. Kwanza nimpongeze sana kakaangu. Nilifanya ziara katika jimbo la Monduli mwaka jana na mwaka juzi akiwa diwani, na tuliweza kutembelea miradi mingi ikiwemo na bwawa lililokuwa linajengwa, na tukachukua hatua kwa wakandarasi ambao walikuwa wanaleta uzembe katika utekelezaji wa miradi ndani ya Monduli. Lakini pia upatikanaji wa huduma maji katika wilaya ya Monduli na jimbo la Monduli ni asilimia 77 mpaka sasa, ambapo miradi zaidi ya mitano imekamilika yenye gharama ya bilioni 3.4 na kuna miradi mingine inayoendelea takribani 10 yenye gharama ya bilioni 41 ambao Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alituelekeza Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba tunazipeleka Monduli. Na huu mradi ambao unaendelea sasa ambao umefikia asilimia 15